Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Na matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe chanelini, kwamba bado hujachelewa, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo basi utakuwa umetisha ile kinomanoma. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba siku zote wapendanao ndio ambao wanaoana, au sio? Kwa sababu kama mtu humpendi basi huwezi kumwoa. Lakini pia ukiona watu wengine wameoana na hawajadumu kwa muda mrefu, ujue basi kuna kitu ambacho kilikuwa hakiko sawa, kwa sababu labda walishurutishwa au walimpendana kwa sababu fulani hivi ambazo zimewafanya wakaachana, au sio? Kwa sababu sababu ambayo ilimfanya umpende hiyo hiyo ndio ambayo inaweza kumfanya ukamwacha. Lakini kama ulimpenda kwa dhati, kwa upendo ule ambao ni wa agape, basi hapo mambo huwa freshi ile kinomanoma. Kwa sasa tumeshuhudia vitu vingi sana ambavyo vinazidi kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, na sisi kama Zedee Media tunakuletea story hizi kwa undani zaidi ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kunako mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond, au sio? Kila siku kunazaliwa story mpya kuhusiana na hawa wawili, kwa sababu ni watu ambao kapo yao imekuwa ikifananishwa na watu wengi zaidi duniani, watu ambao waliwahi kupendana na kufanya mambo makubwa sana katika maisha yao. Kwanza kabisa wengi wanamfahamu The Rock. The Rock ni moja kati ya watu ambao ni maarufu sana duniani kwa upande wa movie, lakini pia aliwahi kucheza mieleka. Kwa hivyo wengi wanamfahamu The Rock. The Rock bwana alikuwa na mpenzi wake ambaye walipendana sana na kufanikiwa kuzaa watoto, lakini baadaye ilitokea dosari iliyowafanya wakaachana. Lakini baada tu ya kuachana kwao, baadaye waliamua kurudiana kwa ajili ya kufanya kazi, na ukweli ni kwamba walipiga hela kinomanoma, kwa sababu kila siku walikuwa wanazungumziwa, lakini pia watu wakiamini kwamba wana mahusiano, lakini kumbe kwa upande wao ilikuwa ni kazi tu. Sasa ishu hiyo inafananishwa na ishu ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond, kwamba wengi wanasema kwamba hawajarudiana, lakini labda kurudiana kwao sio kimapenzi tena, bali ni kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kutengeneza maisha ya baadaye, au sio? Na kama iko hivyo pia sio mbaya, kwa sababu ni watu ambao wanatengeneza maisha kwa ajili ya familia yao ya baadaye. Lakini ukweli ni kwamba Zari the Boss Lady bado anampenda sana mzee mzima Diamond, na hatuzungumzii tu upande wa Zari the Boss Lady, hata mzee mzima Diamond hilo amelithibitisha kwamba bado yuko katika mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady. Sasa habari njema sana kwa mashabiki wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Zari the Boss Lady, nawafahamisha tu kwamba sio kwamba Zari ni kama Zari na Diamond ni kama The Rock pamoja na mpenzi wake. Hapana, ni zaidi ya hivyo, kwa sababu wao wamerudiana kwa ajili ya kazi, lakini pia bado mahusiano yao yapo kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo zamani. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana ambacho kinafaa kwa ajili ya familia yao ya watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan, au sio? Sasa baada ya stori nyingi kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akitaka kufahamu kweli kuhusiana na uhusiano wao Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond, basi Diamond naye ameweza kuweka wazi kuhusiana na ndoa ambayo anatarajia kuifunga mwaka huu 2021. Sasa nikisema 2021 labda wengi watakuwa hawajanielewa, kwa sababu tunafahamu tunaelekea kwenye Christmas pamoja na mwaka mpya, lakini Diamond alisema kwamba katika hizo siku ambazo zimebakia basi huenda akafanya jambo nzuri sana akiwa yeye pamoja na Zari the Boss Lady, huku akisema kwamba kuna mambo makubwa ambayo anatarajia kuyafanya mwaka ukiwa unamalizika hivi, au sio? Ni kitu kizuri sana ambacho mzee mzima Diamond amekiandaa kwa ajili ya mashabiki zake na Watanzania kiujumla. Kwa hivyo wanamaanisha kwamba kuna jambo kubwa sana ambalo linakuja kati ya yeye pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa watu wa karibu kabisa na familia mzee mzima Diamond, inamaanisha wale ambao wamekuwa wakizunguka familia mzee mzima Diamond, ambao kiukweli wanafahamu vitu vingi sana tofauti na mashabiki ambao wako mitandaoni. Kama Juma Lokole mara nyingi amekuwa akizungumza na kusema kwamba hamna mtu ambaye anaweza kumpiku Zari the Boss Lady kwa sababu amefanya vingi ambavyo imeifanya familia mzee mzima Diamond kumwamini na kumuona kama ni mwanamke ambaye anajielewa, na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba miezi kadhaa iliyopita Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady zilikuwa hazivi kabisa. Yaani walikuwa hawapatani kwa sababu ya vitu ambavyo Juma Lokole alikuwa anavizungumza katika mitandao ya kijamii. Lakini kama jinsi ambavyo tunamfahamu Zari the Boss Lady, sio mtu wa kuhifadhi vitu sana moyoni. Anaweza kufanya jambo au ukamfanyia jambo baya, lakini baadaye akalisahau kabisa hata kama hujamuomba msamaha. Na hivyo ndivyo jinsi ambavyo inatakiwa mtu awe, kwa sababu mwisho siku mtu fulani kama ukosea kitu alafu hujamwambia na ukaamua tu kuliweka moyoni, labda unahitaji kulipa kisasi, basi hilo sio nzuri. Cha kufanya tu unamsamehe afu usahau. Mwisho wa siku atajirudi mwenyewe na kuamua kukuomba msamaha pindi tu ambapo atagundua kosa lake. Hiko ndio kitu ambacho kilimtokea Juma Lokole baada ya kumkosea sana Zari the Boss Lady. Alimzungumzia vibaya sana kunako mitandao ya kijamii, lakini Zari the Boss Lady hakuweza kumzungumzia vibaya Juma Lokole, badala yake alimsamehe na kuweza kukaa kimya. Na alivyokuja Tanzania tukashuhudia kwamba alikuwa na marafiki wazuri sana, kitu ambacho kilimfanya Juma Lokole kuweza kushangaa kwamba vipi Zari the Boss Lady, mbona alimfanyia vitu vingi sana, nilimzungumzia vibaya, lakini bado anaonyesha upendo juu yangu. Hapo ndipo Juma Lokole aliamini kwamba kweli Zari the Boss Lady sio mtu wa kuweka vitu moyoni, ni mtu ambaye anasahau vitu. Ukimfanyia kitu kibaya hawezi kukiweka kwa muda mrefu moyoni, anakiacha na mwisho siku anaendelea na maisha yake na vitu kama hizo. Kwa hivyo Juma Lokole anasema kwamba kwa sasa mipango mikubwa ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond ni kuhusiana na swala la ndoa. Anasema kwamba kama hamna kitu ambacho kitaingilia kati mahusiano yao, basi huenda swala la ndoa likafungwa mwaka huu, kama jinsi ambavyo Diamond alisema kwamba kuna tukio kubwa ambalo anaenda kulifanya mwaka huu unavyomalizika. Bwana, hiyo ndio story ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii, na pia mashabiki wengi kwa kweli wamekuwa wakisubiria kwa mkubwa sana swala hili ambalo limekuwa likizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Pia Zari the Boss Lady hilo aliliweka wazi kwamba ye pamoja na mzee mzima Diamond bado wako pamoja. Kwa hivyo wanaweza kufanya vitu vingi sana kwa pamoja, aidha wakiwa wapenzi au wakiwa tu ni mtu na mzazi mwenzake, lakini kazi watazifanya kwa ajili ya maisha baadaye, pia kwa ajili ya familia yao ambayo wanayo kwa sasa. Ni kitu kizuri sana ambacho Zari the Boss Lady amekisema, akisema kwamba hata kama hatafanikiwa kuoana na mzee mzima Diamond, lakini bado watakuwa pamoja na bado watafanya biashara kwa pamoja na watafanya kazi nyingi kwa pamoja kwa ajili ya maisha ya watoto wao ya hapo baadaye. Lakini maombi ya mashabiki wengi wanaomba sana swala la kuoana kwa Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond liweze kutimia ili maombi yao yahesabike kwamba yametimia, au sio? Ndio issue ambayo kiukweli imekuwa ikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini kama bado huja subscribe channel ni kwamba hujachelewa, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinoma noma. Na maanisha kwamba utapata habari na story kali pindi tu ambapo zinajitokeza. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kufuatilia Zedee Media.